Ninatamani tuongelee swala la mikanda na mikanda inafanya nini, zile mikanda mitatu. Lakini kabla hatujakwenda kwenye mikanda, kuna maswali mengi tunapata, watu wanauliza. Kwa mfano, mwanamke anayetumia njia za uzazi wa mpango anatumia either loop, ambapo loop inawekwa kwenye via vya uzazi, lakini pia anachoma either sindano au ameweka njiti au anameza zile dawa.
Okay. Yeah.
Je, zina kidonge kinaweza kuingiliana na hizo kikamuathiri au anaweza kutumia
Yeah, kidonge anaweza kutumia. Mtu ambaye hawezi kutumia kidonge ni mtu mwenye period, ambaye yupo kwenye period, na bikra ambaye hajawahi kujamiana, alafu na mtu ambaye yuko na ujauzito, pengine na mtu ambaye ananyonyesha.
ambaye yuko period?
Hawa ndio hawapaswi kutumia kidonge.
Mtu mwenye bikra akitumia kinaondoa bikra yake,
Ya, kwa sababu kidonge hiki kinaenda kwenye via vya uzazi, kinaenda kusafisha mbegu za mwanaume,
ule uchafu, naenda kusafisha zile period zinazobaki,
ule uchafu. Sasa ya, kwa hiyo chenyewe kinapita mpaka kwenye, kinavuta mpaka kwenye mji wa mimba. Kinaenda kusafisha kule. Kwa hiyo sio rahisi sana mwanamke ambaye yuko na bikra akatumia na akabaki na bikra yake.
lazima itatoka.
Ya, lazima itatoka.
Okay, lakini pia Edi, maswali mengine tunayopata ni ya watu ambao tayari ana saratani. Mtu anakwambia mimi nina saratani ya kizazi, nimeambiwa iko stage 2. Hiki kidonge kinaweza kumsaidia?
Huyo ni kinaweza kumsaidia, labda niseme ni kama kilitengenezwa kwa ajili yake.
Mm-hmm.
Ya, ni kama kilitengenezwa kwa ajili yake. Kidonge kina uwezo wa kusaidia saratani ikiwa na stage yoyote. Pia kupata saratani sio tatizo kama kidonge kipo. Kama kidonge hakipo, saratani inaua. Lakini kama kidonge kipo, saratani inatibika.
Kwa hiyo wakati anaendelea kufanyiwa chemotherapy, ile mionzi, ana uwezo bado wa kuendelea kutumia kidonge huku anaendelea na matibabu yake mengine
Ya, kikubwa akitumia dozi ya vidonge, tuseme labda dozi 2 au 3 za vidonge
kutokana na saratani yake.
ya, na dawa zetu zingine za nifo ambazo zinaweza kumsaidia kuactivate cells, kulisha cell.
Mm.
Sasa kwa sababu mionzi inaua cell. Sasa akipata hivi vitu, akipata dozi 3 za kidonge na akapata virutubisho vingine kwa ajili ya kuboresha mwili wake, inabidi asiendelee na chemotherapy bila kufanya vipimo.
Mm.
Ya, sababu kansa au saratani ni kitu ambacho kinaweza kuondoka kwa kutumia tiba zetu
Okay. Kwa hiyo yule ambaye ameshaanza kutumia mionzi ana uwezo wa kuendelea na mionzi huku anatumia kidonge na mpaka amalize dozi.
mpaka amalize dozi.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea na chemotherapy wakati anatumia na hebo zetu.
Yeah.
Okay. Asante sana. Sasa niko na Edi, natamani kumalizia lakini sio mbaya kidogo, tukapata matibabu ya mkanda. Kuna mkanda wa magoti, kuna mkanda wa tumbo ambao na mimi nimeutumia, ninaujua, lakini kuna mkanda wa shingo. Tuanze na mkanda wa tumbo, unasaidia nini?
Mkanda wa tumbo unasaidia vitu vingi, vitu vingi kulingana na teknolojia ambayo imetumika. Wengi wana, hata jana tulipata mtu ambaye aliniulizia mkanda wa kuzungusha. Aliuliza mkanda wa kuzungusha, nikamwambia haujawahi kutumia mkanda wetu, na mkanda wetu sio wa kuzungusha, haufanyi kazi kwa kubana tumbo, unafanya kazi kwa kubani mafuta. Sawa? Kwa hiyo mkanda una ban mafuta. Mafuta yanaweza kuwa ni chanzo ya matatizo mengi kwenye mwili. Sawa? Lakini kuwa chanzo ambacho hakiwezi kupata solution, kurekebishwa, inakuwa ngumu pia huyu mtu kupona. Kwa hiyo mikanda imetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu ambayo ukiivaa Inaenda kuunguza mafuta ndani, sio kuunguza ngozi.
Inayeyusha
Ehe, inayayusha mafuta kwa ndani, sawa. Kwa hiyo ule mkanda uko na stones, kuna mawe ambayo yamewekwa mle. Kwa hiyo yale mawe, kuna mawe ya kukaa hapa na mawe ya kukaa mgongoni. Sasa tunakuja, unasaidia nini? Ule mkanda unaweza kusaidia watu ambao wanasumbuliwa na chango, sawa. Ule mkanda unaweza kusaidia watu ambao wanasumbuliwa na henia, sawa. Ule mkanda unasaidia watu ambao wanasumbuliwa na mgongo na misuli, watu ambao hawana kumbukumbu, watu ambao wana tatizo la seli kuzalishwa vizuri, sawa. Watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya mzunguko wa damu, magonjwa kama ya kisukari na magonjwa ya presha, sawa, unasaidia. Huo ni mkanda wa tumbo.
wa tumbo. Tukija mkanda wa shingo.
Mkanda wa shingo unasaidia sana wale ambao misuli yao inakuwa inapenda kukakamaa, sawa, misuli inavuta, sawa. Pia inasaidia kwa watu wenye matatizo ya macho, watu wenye matatizo ya maumivu ya kichwa mara kwa mara, watu ambao wanaumwa magonjwa kama ya tonsils, watu ambao wanaumwa magonjwa ya kutokusikia vizuri, watu ambao wanaumwa magonjwa ya meno, lakini watu ambao wanatengeneza vipara, nywele zinakuwa hazioti maeneo fulani, labda huku au hapa, basi ule mkanda wa shingo unasaidia sana kutengeneza afya.
Okay, na tukija moja kwa moja kwenye mkanda wa magoti.
Mkanda wa magoti kwanza unasaidia kuhuisha seli za magoti, kwa sababu kwenye magoti kuna vitu, kuna joint kubwa ambayo tunaitegemea sana kwa ajili ya ni kama shock up absorber kwenye gari ya yenyewe inasaidia mfupa na mfupa visikutane, sawa. Kwa hiyo pale kuna vitu vikubwa viwili, kuna cartilage, kale kamfupa ambako kamegundishwa kwenye mfupa, kuna kamfupa keupe kama tukila kuku tunakaona. Kwa sisi watu wa jikoni ni wataalamu zaidi ya kutengeneza kuku.
Zile ule uteute ule unaokuwa katikati ya mfupa na mfupa.
Kuna kamfupa, mfupa kwanza, kale kamfupa keupe, umeelewa? Kale kamfupa keupe ndio kanakuwa kama sponge, sawa. Kuna kamfupa ambako ukikatoa mfupa unakuwa haujatoboka, kanakuwa kanagundishwa. Kitu cha pili ni ile gundi ya ule mfupa tunaita glucosamine kitaalamu. Lakini pia kuna fluid, kuna synovial fluid ambayo yenyewe ndio ule uteute. Sasa ule uteute unapokuwa umefanya kazi kwa muda mrefu unaweza kubadilika pia ukawa maji. Kuna watu wanaambiwa wewe magoti yamejaa maji, umeelewa?
Maji.
Kuna watu wanaambiwa hivyo. Lakini pia ile gundi ambayo imegundisha kale kamfupa pia inaweza kuisha, lakini kale kamfupa kenyewe kanaweza kukatika au kuisha pia kulingana na uzito wa huyo mtu.
Kile ambacho unakitafuna fulani tu tu tu.
Ehe, ya.
Yes.
Sasa kale kanaweza kuisha au kakakatika, sawa. Kwa hiyo kutumia mkanda wa magoti unaenda kufanya yale mazingira yawe yana uwezo wa rejuvenate seli zile za zinazotengeneza kila kitu kwenye magoti,
Na nimeona kuna mteja wetu mmoja ambaye ametumia ule mkanda, miguu yake ilikuwa imejaa sana, lakini ndani ya wiki 2 miguu imesinyaa kabisa baada ya kutumia mkanda wa magoti. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unasaidia mpaka chini mpaka kiunoni.
ya kwa sababu ule unasaidia kupinda, yani mzunguko wa damu kwenda chini. Unajua, kulingana na dunia, yani tulivyoumbwa tunakanyaga chini. Kwa hiyo chini huku kunakuwa na mkusanyika, damu inakuwa kupanda sio rahisi, sawa. Kupanda sio rahisi sana, damu inaenda chini sana kuliko kupanda juu. Kwa hiyo huku chini ndio kunakuwa Na madhara mengi ya magonjwa ya mfumo wa damu kama mafuta. Kuna wengine wanaumwa ganzi, miguu inawaka moto. Kwa hiyo hayo yote ni madhara ya mafuta. Kwa hiyo unapovaa mkanda wa magoti hauwezi kuishi nao. Kama utauvaa kwa muda ambao utashauriwa na wataalamu, unaweza usitumie dawa nyingi, lakini kwa kumtumia mkanda tu ukawa umepona magonjwa yote ya miguu, sio tu kujaa miguu.
Watu wengi wana matumbo. Nikisema matumbo naelewa eh?
Ndio.
Na wana nyama za hapa mgongoni.
Ndio.
Huu mkanda wa tumbo mtu anaweza akatumia kiasi kwa muda gani ili kumaliza lile tatizo akaondoa mafuta yote tumboni na nyama za mgongoni?
Kutumia mkanda tunashauri utumike kwa siku zisizopungua 45.
Na kwa siku anatumia mara ngapi?
Kwa siku anatumia mara mbili kwa dakika 45 na 45. Maana yake kwa siku atatumia dakika 90 kwa siku.
Kwa siku. Kwa anaweza akatumia asubuhi na jioni.
Ndio.
Lakini sasa ule mkanda wakati unabani hayo mafuta, unaunguza bwana.
Ndio.
Unaunguza jamani. Yaani ukimaliza ukae mahali uanze yaani kama ni shingoni, yani unatafuta feni. Ya ile haiwezi kuleta madhara kabisa.
Hapana, kwa sababu mafuta ni kitu ambacho kinakaa sana na moto. Mafuta hayapoi upesi. Umeona? Kwa hiyo mafuta yanapokuwa yameungua mpaka yapoe ni kazi. Na ule mkanda lengo lake ni kuyatoa yale mafuta, sio yagande.
Kuna mtu mmoja alinunua mkanda. Hii mikanda kidogo ina bei imechangamka, lakini mpaka mtu anajitahidi kununua ni kwamba amejipinda kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini ni mkanda ambao wanautumia hata familia nzima, ili mradi watumie sanitizer kama ni watu ambao sio baba na mama, kama anamvalisha labda babake au mamake au dadake, shangazi yake, mjombake.
Ndio.
Mara nyingi tunawashauri kutumia sanitizer. Lakini sasa kuna mmoja alitumia, alikuwa na kilo 105. Akasema akienda chooni, akienda ile washroom kujisaidia, ile haja kubwa, akiangalia inakuwa na mafuta. Yale mafuta yanakuja yanaingiliana, yanaenda mpaka kwenye njia ya kutoa haja kubwa.
Kwenye mwili wa binadamu kuna utumbo mdogo ambao ule utumbo kuna utumbo mdogo na utumbo mkubwa. Sasa utumbo mdogo ndio utumbo ambao unaweka mafuta, kwa sababu kwenye utumbo mdogo ulivyotengenezwa na Mungu una vitundu ambavyo ule utumbo umekaa kama tube ambayo hiyo tube inakuwa na matundu. Sasa mtu anapokula chakula, sawa, alafu akanywa maji ya baridi baada ya kula, akanywa maji ya baridi muda tu baada ya kula, chakula alichokula ni cha moto, damu ya moto, lakini chakula kilipofika mle tumboni kinakuta pia joto.
Ya baridi.
Sasa akishusha joto lake la mwili, maana yake kile chakula kama kilikuwa na mafuta, kwa hiyo yale mafuta yanaanza kuganda kwenye vile vitundu vya utumbo, ambavyo vile vitundu ndio vinatumika ule utumbo ukikamua vile vitundu vipokee zile nutrients, ziache yale makapi. Umenielewa? Kwa hiyo chakula kinapopita kikiwa na mafuta, yale mafuta yanaganda kwenye utumbo, yanaganda kwenye utumbo na kusababisha huyu mtu awe na tumbo kubwa. Sawa, kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, huyu mtu hatoenda chooni mara tatu kama anavyokula. Kama anakula mara tatu, basi hatoenda chooni mara tatu, anaenda chooni labda baada ya wiki moja. Sawa, kwa sababu huyu mtu lazima awe na njaa mara kwa mara. Kwa sababu gani anakuwa na njaa? Kwa sababu vile vitundu vya kuchukulia chakula kutoka kwenye mmeng'enyo vimeziba. Kwa hiyo muda wote mwili unakuwa dhaifu kwa sababu hauli. Umeona? Sasa yale mafuta ndiyo yanayofanya utumbo unakuwa mnene.
Umejaa uchafu.
Umejaa uchafu. Sasa kitendo kile kinasababisha kama yale mafuta yakiyayushwa, maana yake yale mafuta yatapita kwenye upande, yatakuwa kama uchafu. Sasa yataingia kwenye utumbo mkubwa na kwenda kwenye choo. Kwa hiyo mafuta hayapo kwenye ngozi, mafuta yapo kwenye utumbo.
Okay, nimekuelewa mtazamaji, umemsikia Edi.
Tumeongea vitu vingi, japo hivyo ni kama robo ya vile ambavyo vinafanyika kwenye product ambazo tunaziongelea, lakini ukweli ni kwamba ukiweza kuupata ule mkanda, unatumia wewe na familia yako, na ule mkanda unakaa zaidi ya miaka 10 bila kuchoka. Kwa hiyo ukipata mkanda wako mmoja tayari pia ni soko, unaweza kutumia wewe ukapona, ukapungua, ukamkodishia mwingine, ukamuuzia mwingine, akaenda akatumia, ukarudisha pia pesa yako ambayo tayari na wewe umeshaifaidi. Tumeongea mambo mengi na Edi. Kwa leo naomba nimpumzishe, alafu tutaendelea kuzungumza mengine mengi na mengi ambayo ule mkanda unasaidia, lakini zaidi kidonge kinasaidia kutokana na maradhi tunayokutana nayo. Kuna mengi hatujayaongea. Kuna watu wanaopata fibroids ambazo zinakwenda mpaka sentimita 10, 15. Kidonge kinatibu. Kinatibu vipi? Nitarudi tena kuongea na Edi kwa kipindi kingine ili aweze kutuelimisha zaidi juu ya hizi product ambazo tunaleta kwenu. Ni product ambazo zimepita mikono salama, zinatambulika kwenye Wizara ya Afya. Kwa hiyo wewe unayetumia, tumia ukiwa umejiamini kabisa kwamba unatumia kitu ambacho ni salama kwenye mwili wako. Lakini kwa wale ambao mnasema siumwi, sikihitaji, umemsikia Edi amekwambia kama umeshaanza kuingia period, hedhi, lakini pia kama umeshaanza kujamiana, kidonge kinakuhusu.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.